Mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, tukiwa tunaangazia ule mgomo wa wauguzi ambao unaendelea humu nchini, ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza umeathirika na ule mgomo ambao unaendelea na umeathiriwa vipi? Muuguzi mzalendo anasema wauguzi ndio uti wa mgongo wa sekta ya afya, wakigoma bila shaka maafa huwa ni mengi. Bisma Kaikai anasema hakuna huduma katika hospitali za serikali, inabidi tunaenda hospitali za binafsi. Jackson Kibuchi anasema nimeathirika sana tena sana. Mwingine Edwin Nyakweba anasema ndio, wamama wajawazito wanapoteza watoto, kisa na maana serikali haitaki kuwalipa wauguzi. Tukiwa tunaendelea na kauli, Alisha Jepkorir anasema wamama wanajifungua nyumbani na serikali wanasema kujifungua ni bure. John Nyaboga anasema tunaomba umwalike Waziri Mailu kwenye studio ili aeleze Wakenya anachokifanya kusuluhisha huu mzozo. Ndiyo, tutazidi kufuatilia na kujaribu kumleta hapa studioni tupate majibu. Anasema pia kwamba baraza la magavana linahitaji kuwajibika. Anasema maradhi yanaenea sana kwa ukosefu wa chanjo tangia wauguzi walipogoma. Shukran sana kwa kauli hizo ambazo umezituma. Mwingine nurse activist anasema kama muuguzi naathirika kwamba wagonjwa wanateseka, lakini vile vile serikali haitujali, waendelee kukampeni. Mwingine hapa SK Chenze ama ni Kienze anasema naam, anafuatilia taarifa hizi. Mwingine anasema Clinton Dominic anasema si bado sijaathirika, lakini niko na homa kidogo, meaning hivi karibuni huenda nikaathirika. Ai Clinton, lakini tunakutakia afueni ya haraka. Ben Sumuni anasema sana, nimeona watu ambao nawafahamu wakiteseka na hoi jambo akinitia huzuni. Mwingine na kiwewe pia. Shukrani sana, tutazidi kusoma kauli zaidi ambazo mnatuelekezea hapa studioni, ambapo tunauliza je, umeathirika na mgomo wa wauguzi ambao unaendelea humu nchini? Kauli zenu zinamiminika kwa wingi, lakini pia tumepita maeneo mbalimbali kujaribu kupata kauli zenu kuhusiana na huu mgomo ambao unaendelea, na hivi ndivyo mlivyokuwa mkitueleza.
Hiyo mgomo imethuru wananchi, kwa maana kienda hata wengi wamekufa juu ya hiyo mgomo. Kwa hivyo sio mambo mzuri kugoma, lakini hawa wako na haki, kwa maana wanauliza serikali walipwe pesa zao.
Mimi sioni haja ya wa nurses kugoma, lakini hata kama ni haki, ni vizuri kutetea haki yao. Sisi kama raia tunaumia.
Wale watu wa kawaida ndio wanakuwa affected, manake sasa hao ndio wanaenda those public hospitals, lakini mtu akiwa na pesa yake anaenda kwa hospitali ingine, private hospital.
Naam, ni mgomo ambao umeingia siku yake ya 38 hii leo tangu ulipoanza, na bado matumaini hayaonekani kulingana na kile ambacho tumeelezwa kufikia sasa. Na nyinyi pia upande wenu 77% mnasema kwamba mmeathirika pakubwa na mgomo wa uuguzi na 23% mnasema la. Na ndiposa niwatambulishe tena wageni wetu. Kando yangu ni Halima Ahmed ambaye ni katibu wa muungano wa uuguzi katika kaunti ya Machakos. Karibu tena.
Asante Zubeida.
Na pia tuko naye Maurice Opetu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa muungano wa wauguzi. Karibu tena pia.
Asante.
Labda tuanze, hali iko vipi mahospitalini kufikia sasa? Je, kuna mmoja wenu ambaye amezuru labda kuangalia kuona hali iko vipi?
Leo nilikuwa hospitali Machakos, nafanya kazi katika hospitali kuu. Tulikuwa na mkutano na wauguzi wenzangu pale. Hakuna kitu kinaendelea katika ile hospitali kwa sababu wauguzi ni watu ambao wanahudumu katika 80% ya kazi ambazo zinafanyika katika hospitali. Na ikiwa wodi zote zimefungwa, kliniki zote zimefungwa, theater zimefungwa, hakuna kazi inaendelea pale hospitali. Kuna mmoja amesema ya kwamba madhara ya huu mgomo yatakuja kupatikana baadaye, kwa sababu watu ambao huchanja watoto Kenya hii ni wauguzi. Kutoka level 6 hadi ile zahanati ya dispensary pale nyumbani, wauguzi ndio wanaangalia ile fridge iko na zile chanjo, wauguzi ndio wanahakikisha chanjo ziko vipi, ndio wanapeana ripoti. Na shangaa mwezi uliopita ni ripoti gani ambayo Wizara ya Afya ikiwa imesimamiwa na Waziri Cleopa Mailu na amenyamaza, hasemi chochote kuhusu mgomo. Ni ripoti gani ambao wamepeana kutokana na hizo chanjo za wagonjwa? Free maternity, wamama ambao wanajifungua nyumbani. Juzi kuna mama ameaga Kwa sababu njia yake ya uzazi ilikatika, hakuweza kufika theater kwa muda ambao unafaa, kwa sababu hata zile hospitali za kibinafsi zimejaa na hawana uwezo wa kushughulikia hawa wagonjwa wengi vile wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika hospitali za umma zinawashughulikia. Kwa hivyo madhara ambayo huu mgomo utaleta yatakuja kupatikana baadaye, kwa sababu siku 38 baadaye hakuna mtu ambaye amejaribu kuketi chini na sisi aelewe haswa tulienda mgomo kwa nini na kwa nini hatuko kazini. Gavana wa Kisumu, Kisii, Ongwae, katika gazeti la Nation leo amesema ya kwamba wauguzi wanaitisha call allowance na hawatumii simu. Wao wenyewe hawaelewi ile call allowance inaitishwa kwa nini. Haitishwi kwa sababu ya kupiga simu. Muuguzi wa zahanati zile za chini ako kazini usiku na mchana, anaitwa. Mbona wasije kwetu watuulize zile pesa ambazo tunauliza ni za nini na kwa nini tunauliza? Anauliza kwa nini tumeuliza pesa za sare za kazi. Ningetaka kumuuliza Gavana Ongwae aende katika duka aulize nguo ambaye mtu anaweza vaa ya mwanamke ama ya mwanaume, ambayo ni nguo yenye inaweza mstiri kwa muda wa mwaka mmoja, bei yake ni pesa ngapi, ndio atuambie tusitishe sare za kazi. Kwa hivyo wasikae pale kando. Tuliketi chini na waajiri wetu ambao walikuwa katika Wizara ya Afya, wengine kutoka kaunti, tukaketi na wao miezi 6, tukaketi tukaelewana, tukakubaliana. Sasa watu wengine ambao wanakuja hapo kando, magavana, SRC, kuja kusema ati ile mkataba ni ya pesa mingi hawawezi, wanafaa waulize wale ambao tuliketi kwa miezi 6, si kutupotezea wakati miezi 6, kisha wakati wanafaa kutupatia ule mkataba wetu tuendelee kurudi kuhudumia wananchi, ndo wanasema mkataba una pesa mingi hawataweza. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anachukulia huu mgomo wetu, na sisi kama wauguzi tumesema tutaketi nje hadi pale watajiuliza hawa wauguzi ni kina nani, wanafanya kazi gani na tutafanya nini ndio tusuluhishe mgomo.
Na Morris, mnaposimama kidete kusema kwamba bado mtaendelea na mgomo wenu, inakusikitisha wewe kama muuguzi? Ukienda hospitalini au ukipita mahali upate mtu anahangaika kutokana na ukosefu wa huduma za matibabu, inakusikitisha, inakupea huzuni?
Ndiyo, inanipatia huzuni. Mimi mwenyewe kama Upetu nilipoteza nyanyangu. Alikuwa amelazwa MTRH, Moi Teaching and Referral Hospital. Wenye walianza mgomo yao kabla tuanze, wauguzi wenye wanafanya kwa idara za serikali kuu. Mama akawa mgonjwa wakati wa mgomo ya wauguzi ilikuwa inaanzia, akaambiwa arudi nyumbani. Wakati alirudi nyumbani alimaliza siku 3 akaaga. Hata sijaenda kumzika kwa sababu nafuatilia hii maneno ya mgomo ili tupate kuongea na serikali, tupate suluhisho ili wauguzi warudi nyumbani. Kwa hivyo nasikitika sana kwa hii mambo ya mgomo. Lakini kitu naweza kusema ni ya kwamba muuguzi kama mfanyikazi yoyote ya serikali ama ya mwenye ameajiriwa popote, ako na haki yake ya kupata condition ya kazi iwe nzuri, apate mzara mzuri, apate bidhaa za kufanya kazi ziwe mzuri, ndio atakuwa na hiyo nguvu ya kufanya kazi mzuri na apeane ile huduma inatakikana. Kwa hivyo haki yetu pia lazima iangaliliwe, na haki ya mgonjwa, haki ya mwananchi pia lazima iangaliliwe, na mwenye ako na responsibility ya kuangalia haki ya mgonjwa ni serikali. Anafaa kuhakikisha ya kwamba mgonjwa anapata hali ya huduma ile bora kabisa, na hiyo hali ya huduma haiwezi patikana wakati muuguzi mwenye anampatia mgonjwa huduma haangaliliwi hali yake.
Na kama kwanza kabisa tunatoa pole kwa msiba uliokufika, lakini kama mmoja wa viongozi ambao wanasimamia hao wauguzi kote nchini, unawaelekeza vipi? Unaona kwamba mnaweza kuzungumza mkiwa kazini, kwa mfano mwende kwa sababu nyote mnasema kwamba mnasikitikia kile ambacho kinaendelea. Je, kuna vile ambavyo mnaweza amua kwamba mrudi kazini, mhudumie wauguzi kisha mazungumzo yanaendelea pembeni, au itakuwaje? Mgomo unaleta suluhu?
Wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kwa wakati tulianza mgomo mwaka iliyopita mwezi wa Disemba, tukaongea na serikali Na tukafikia na agreement ya kwamba tusimamishe mgomo kidogo, turudi kwa meza tuongee kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza, na ilikuwa tumalize tarehe 2 mwezi wa tatu. Hii sisi kama wauguzi na kama viongozi tulijitolea kabisa, tukaenda kwa meza tukaanza mazungumzo yenye hata ilianza ikichelewa kwa sababu serikali hawakuwa hata tayari kuanzisha hiyo mazungumzo. Lakini sisi tulipeana ile good spirit ya kuongea, tukaongea. Wakati ilifika tarehe 2 mwezi wa tatu, wakati tulikuwa tumalize, wakatuuliza to extend kwa siku 14. Tukakubaliana na tukaendelea na hiyo mazungumzo. Kwa hivyo tuka extend hata kwa muda yenye ilikuwa inazidi ile muda waliomba. Tukamaliza kuzungumza na tukakuwa na mkataba ya kwamba tulimaliza, tukaelewana na hakukuwa na jambo lolote yenye ilikuwa imebaki kwa hiyo mkataba yenye tuliafikiana. Lakini wakati tuliafikiana tarehe ya kuweka sahihi, tukapata serikali hawakuwa tayari. Wakati hiyo ndio walikuwa wanaulizana ni nani haswa anafaa kusaini hii mkataba na wauguzi, ni nani mwajiri wa wauguzi kwa county government. Lakini wakati tulikuwa tunaanza mazungumzo, tulikuwa na wale walikuwa wamepewa ile mandate ya kuwa na competency na power ya kuendelea kuzungumza na sisi, na wao walikuwa wanawakilisha serikali kuu na serikali ya ugatuzi, na wengi wao walikuwa ni maboard chairs na secretaries wa County Public Service Board, wenye kwa forum yao ya County Public Service Forum walienda wakajiandikisha na FKE kama waajiri kwa counties. Kwa hivyo tulizungumza na mwajiri mwenyewe sisi kama wafanyikazi, na tukafikiana agreement, tukawa na deal, tukawa na CBA. Wakati tulimaliza, chenye ilikuwa imebaki ni kuweka sahihi, tupeleke kotini, alafu tungoje implementation kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Wakati tulikosa kupata hao watu wa serikali kuu na wa ugatuzi wakuje tuweke sahihi, magavana walitoka nyuma wakaweka the board who are the wenye ndio waajiri, wakatupwa kando, wakakuja wao ndio wakaanza kusema hawana pesa ya kulipa, na mwajiri mwenyewe amesema hako na pesa ya kulipa kiwango ile. Tulifinyana kabisa, tukavutana na tukaafikiana, tukaagree. Sasa chenye tunaona sahi yenye inasisitisha ni ya kwamba kila mtu anatupa lawama kwa mwenzake. COG hawataki kuchukua responsibility. SRC wanasema COG hawajawapatia uwezo wao ya kulipa. National government hata wamenyamaza juu unaona CS minister wa idara ya afya amejificha. Tunajiuliza ni kwa nini hayuko, kwa nini hakuji mbele ili aongee vile tuliongea na tukaagree mwezi wa Disemba na tukaweka sahihi. Wacha nikwambie ni kwa nini wauguzi wako na hasira sana.
Nashikilia hapo.
Yes.
Ndiposa tunataka kujua ni nini haswa ambacho kimewafanya wauguzi kuingia katika mgomo. Tutakuwa tukizamia hilo muda usiokuwa mrefu, na pia tunataka kauli zako mtazamaji, wewe binafsi unaona suluhu ya migomo hii itakuwa ni nini? Je, unaona kuna nia kutoka pande zote katika kusitisha huu mgomo ambao umekuathiri wewe binafsi kwa sababu ya zile kauli ambazo unaziona unazituma? Mtazamaji, tutakuwa tukirejea muda usiokuwa mrefu tukiangazia pia kauli zako, usiende mbali.